Former Deputy President Rigathi Gachagua has lashed out at President William Ruto for orchestrating his impeachment on flimsy grounds. Now, the former Deputy President Gachagua, who kicked off his three-day tour of Meru County, claimed one of the reasons he was impeached was because he bought a piece of land in the county. Gachagua, who was criticized by President William Ruto for intimidating the region's MPs and was impeached or impeached him in October last year, said the president is yet to complete development projects in the area that he promised during the campaigns.
Na mimi nimechaguliwa mara mbili. Na
Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa? Ni wajinga si wajinga? Sasa shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kathuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu, iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga?